Yanayosababishwa na shetani. Majaribu mengine, vikwazo vingine, magumu mengine ni sehemu tu ya daraja wewe kufika kwenye hatima ya maisha yako. Ni sehemu tu ya daraja wewe kuifikia kesho yako ya baraka, kesho yako njema. Ilimlazimu Yesu akamatwe, ateswe, asulubishwe, afe kwa sababu ya ukombozi wa mwanadamu. Ilimlazimu Yesu kutukanwa ili mwanadamu akombolewe. Ilimlazimu Yesu kudhihakiwa ili mwanadamu akombolewe. Pia itakulazimu na wewe udhihakiwe ili ufike kwenye hatima yako. Itakulazimu wewe utukanwe ili ufike kwenye hatima yako. Itakulazimu wewe upitie kikombe fulani cha mateso ili ufike kwenye hatima ya maisha yako. Yesu katika neno hili anatuonyesha kitu cha ajabu sana. Yesu anaomba, anafanya maombi, anamwambia Mungu, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki. Lakini mwisho anasema si kwa mapenzi yangu bali yaliyo ya kwako yatendeke. Na baada ya maombi haya malaika anatokea anamtia Yesu nguvu. Kumbe wakati wa mateso tunapofanya maombi, wakati wa majaribu tunapofanya maombi, wakati wa changamoto tunapofanya maombi, malaika wa Bwana anakuja, anatutia nguvu za kuendelea mbele, anatutia nguvu za kustahimili yale ambayo tunayoyapitia. Maana yake nini? Kama unapita wakati wa mateso, kama unapita kwenye kikombe fulani cha mateso, kikombe cha majaribu, kikombe cha vikwazo, na hautakuwa unafanya maombi, maana yake wewe hauwezi ukashinda katika hayo majaribu unayoyapitia. Hauwezi ukashinda katika hayo mateso unayoyapitia. Ndio maana kwenye mahali fulani kwenye injili nyingine ukisoma, Yesu anaporudi kwa wanafunzi wake anawakuta wamelala, anawaambia kesheni mkiomba, kwa maana roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Mpendwa, katika mateso ambayo tunayapitia, roho zetu ziko radhi kupitia hayo mateso, lakini miili yetu ni dhaifu. Na ndio maana Yesu alikuwa na part mbili. Moja ni Mungu kweli, pili ni mwanadamu kweli. Katika hali ya ubinadamu ya mwanadamu kweli, Yesu anaona yale ambayo yatakuja kwenye maisha yake ni magumu, yale ambayo atakayoyapitia ni magumu. Na ndio maana anamwambia Mungu, Mungu ninakuomba, ikiwa yawezekana, haya yatakayokuja kwenye maisha yangu, haya ambayo umeyapanga kuja kwenye maisha yangu, kama inawezekana Mungu, basi niepushe nayo, lakini si kama mimi nitakavyo. Maana yake nini? Yesu anatazama yanayokuja kwenye maisha yake ni magumu, lakini ashukuriwe Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu na kwa njia ya malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana anakuja anamtia nguvu Yesu. Ndivyo ilivyo hata usiku wa leo. Wewe ambaye unapita katika kikombe fulani cha mateso, kikombe fulani cha majaribu, Mungu anakutia nguvu endapo tu utaingia kwenye maombi. Nami mwishoni nitafanya maombi mahali hapa. Kwako wewe ambaye unapitia majaribu, kwako wewe ambaye unapitia mateso, Mungu akutie nguvu kustahimili hapo. Maana inawezekana hayo unayoyapitia yanaiandaa kesho yako. Hayo ambayo unayoyapitia yanaandaa kesho yako njema, yanakufikisha kwenye hatima ya maisha yako. Kama Yesu asingeteswa, mwanadamu asingekombolewa. Kama Yesu asingesulubishwa, mwanadamu asingekombolewa. Lakini ilimlazimu Yesu kuteswa ili mimi na wewe tukombolewe. Ilimlazimu Yusufu kuuzwa, ilimlazimu Yusufu kufungwa gerezani ili aje kuwa waziri mkuu. Itakulazimu kupita kwenye dhoruba fulani, itakulazimu kupita kwenye mateso fulani, itakulazimu kupita kwenye kifungo fulani ili ufike kwenye ndoto zako, ufike kwenye hatima ya maisha yako. Nami nataka nikutie moyo siku ya leo. Usikate tamaa na wala usichoke unapopitia magumu, maana inawezekana hayo magumu yanakuandaa kufika kwenye kesho yako njema. Yusufu aliyapitia magumu makubwa sana, lakini alifika kwenye hatima ya maisha yake. Yesu alipitia majaribu makali sana na aliteswa akafa, lakini alitazama kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Nami nakutia moyo, litazame kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, imenilazimu kwenda Yerusalemu, kisha nikamatwe, niteswe, nife, lakini siku ya tatu nitafufuka. Itazame siku ya tatu ya ushindi katika maisha yako, na wala usikate tamaa.
Usiku wa leo Mungu yuko mahali hapa na nguvu zake, na ndiye ambaye anakutia nguvu wewe ambaye unapitia majaribu, anakutia nguvu wewe unayepitia vikwazo, anakutia nguvu wewe ambaye unapitia magumu. Hayo magumu hayatadumu milele, hayatadumu milele. Hayo matatizo unayoyapitia hayatakuwa ya milele. Bwana atakupigania. Yeye mwenyewe amesema ya kwamba katika kila jaribu kuna mlango wa kutokea, na hata kwako Mungu ataachilia mlango wa kutokea. Nami usiku wa leo ninamwomba Bwana aachilie mlango wa kutokea katika majaribu unayoyapitia, katika hayo mateso yaliyokutesa. Bwana aachilie mlango, aachilie mlango na utoke katika hayo mateso katika jina la Yesu. Lakini Bwana akutie nguvu pale unaponitazama, pale unaponisikiliza, Bwana akutie nguvu za kuendelea mbele na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.